Yahweh, wewe tu, wewe tu Bwana. Yahweh, wewe tu, wewe tu Bwana. Yahweh, ni wewe tu, wewe tu Bwana. Yahweh, ni wewe tu, wewe tu Bwana.
Haleluya, shalom mwana na raia ufalme wa mbinguni. Hakika tunamtukuza Baba ambaye ametupa nafasi hii ya mimi pamoja nawe mahali popote pale ulipo, tuungane kwa pamoja katika darasa la taarifa sahihi inayohusu elimu ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ninakukaribisha katika darasa hili ambapo tunapata taarifa sahihi kwa habari ya elimu ya ufalme wa mbinguni kupitia mistari mbalimbali iliyomo ndani ya katiba ya ufalme. Tumeangalia kitabu kile cha Mathayo 28:18. Tumejifunza kwa siku mbili na kuona maarifa na taarifa iliyomo ndani ya mstari huu ambapo Yesu Kristo alisema kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na nikakueleza sababu za Yesu Kristo kuwa na mamlaka mbinguni na sababu za Yesu Kristo kuwa na mamlaka duniani. Na siku ya jana nikakueleza ya kwamba tutaingia sasa kutafakari na kupata maarifa ya ufalme wa mbinguni katika kitabu kile cha Luka sura ya 10 na ule mstari wa 19. Kitabu kile cha Luka sura ya 10 na mstari wa 19, Biblia inasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tazama, nimewapa amri. Amri maana yake ni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Hiyo ni tafsiri ya Union Version. Tafsiri ya neno Biblia anasema, naam, nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachowazuru. Nimewapa uwezo, nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui, hakuna chochote kitakachowazuru. Tafsiri ya Biblia ya Kiswahili cha kujifunza anasema, yeye ndiye adui, lakini tambueni kuwa nimewapa mamlaka zaidi yake. Nimewapa mamlaka ya kuponda nyoka na nge zake kwa miguu yenu, hakuna kitakacho wazuru. Sasa naomba nikusomee kwenye Biblia hii tafsiri ya katiba ya ufalme. Huwa ninaipenda sana Biblia ya katiba ya ufalme, na ninaomba raia na mwana wa ufalme, unaweza ukaingia pale Play Store na ukaandika Kingdom Bible. Kingdom Bible iko na rangi ya njano. Utaiona iko na rangi ya njano, katiba ya ufalme. Hebu download na uwe nayo kwa ajili ya kuisoma. Hii Biblia imetafsiriwa kutoka kwenye lugha za asili, lugha ya Kiebrania na lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo ina tafsiri iliyo sahihi, tafsiri nzuri, tafsiri inayoeleweka, tafsiri ambayo itakujenga na kukupa elimu ya ufalme iliyo ndani ya katiba hii ya ufalme. Inasema hivi: tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowazuru kwa namna yoyote. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowazuru kwa namna yoyote. Siku ya jana nilikueleza jambo moja, Tulipoangalia kwa nini Yesu Kristo ana mamlaka duniani, kwa nini anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, na jana nikakueleza kwamba Mfalme Yesu ana mamlaka yote duniani kwa sababu yeye alivaa mwili kama watoto wake jamii ya Adamu walivyo, ili kuturejeshea mamlaka ya kifarume hapa duniani. Nataka tuanzie hapa. Tunaona kabisa Mfalme Yesu Kristo anazungumza na sisi raia wa ufalume ya kwamba ametupa, sio kwamba sisi tumejipatia, ametupa mamlaka. Ametupa nini? Mamlaka. Mamlaka ya nini? Ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu, na juu ya nguvu zote za adui. Alafu anasema kupitia hii mamlaka tutakapokuwa nayo na kuitumia, hakuna kitu chochote, hakuna kitu chochote, haijalishi kinatoka kwa wachawi waganga, haijalishi kinatoka kwa shetani, kinatoka kwa majini, kinatoka kwa mapepo, haijalishi kinatoka kwa adui wa aina yoyote. Anasema wala hakuna kitu chochote kitakacho wazuru kwa namna yoyote. Kwa nini hakuna kitu kitakachoweza kutuzuru? Kutokana na mamlaka ambayo Mfalme Yesu ametupatia. Sasa jana nilikueleza kwamba hii mamlaka ambayo Yesu Kristo amesema anayo mamlaka duniani, mamlaka mbinguni na duniani, ile mamlaka ambayo alikuja nayo duniani, nikakueleza kwamba sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu sisi watoto na raia wa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Mfalme Yesu alikuja duniani kuturejeshea mamlaka yetu ambayo tuliipoteza, mamlaka ya kifarume. Sio tu mamlaka yoyote ile, sio mamlaka ya Kikristo, hapana, sio mamlaka ya dini, hapana, sio mamlaka ya madhehebu, hapana, ni mamlaka ya kifarume. Kwa hiyo hiyo mamlaka ya kifarume Mfalme Yesu aliturejeshea hiyo mamlaka tuliipoteza kupitia baba yetu Adamu. Kupitia Adamu tukajikuta tunapoteza nini? Ile mamlaka ya kifarume. Utaniuliza kwa nini? Kwa sababu mwanadamu aliumbwa aishi ndani na atembee katika mamlaka ya kifarume. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26, Mwanzo 1:26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi, wakatawale. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Lengo la kumfanya mtu kwa sura na kwa mfano nini? Anasema wakatawale. Sasa naomba nikusomee kwenye tafsiri hii ya Katiba ya Ufalume, imefafanua vizuri. Katiba ya Ufalume imetafsiri hivi: Elohimu akasema. Kumbuka nilikueleza nini maana ya Elohimu. Elohimu maana yake ni wenye nguvu, watawala wangapi? Watatu: Baba, Yesu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema Elohimu akasema, au wenye nguvu watawala watatu akasema, wakasema, na tumfanye Adamu kwa taswira au nakala yetu. Elohimu akasema, na tumfanye Adamu kwa taswira au nakala yetu, sawasawa kama sisi tulivyo, sawasawa kama sisi tulivyo, ili awe mtawala wa kifarume, ili awe mtawala wa kifarume kwa samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na dunia yote pia na kila chenye kutambaa juu ya dunia. Kwa unaona, Elohimu akasema na tumfanye Adamu. Na kumbuka kwamba sisi ni uzao wa Adamu. Adamu ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa na kuletwa wapi? Duniani. Kwa hiyo kutoka kwa Adamu, Baba wa mbinguni alikusudia kwamba kutoka kwa Adamu, Adamu atazaa watoto kutoka ndani yake na mke wake Eva au Hawa, na hao watoto watasambaa dunia nzima wakiwakilisha serikali ya wapi? Serikali ya mbinguni. Kwa hiyo kutoka kwa Adamu tulitakiwa sisi tutoke ndani ya Adamu, wanadamu wote. Anasema sasa na tumfanye Adamu kwa taswira au nakala yetu, sawasawa kama sisi Tulivyo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Baba wa mbinguni ametuumba sawasawa kama yeye alivyo. Maana yake sawasawa kama Elohim, kama Baba, Yesu na Roho Mtakatifu walivyo. Na sisi kama watoto wao tuliobeba taswira au nakala yao, tuko sawasawa kama wao walivyo, yani hawa Elohim. Sasa anasema ili awe mtawala wa kifarume. Kwa hiyo tumeumbwa kuwa watawala wa kifarume, hatujaumbwa kuwa watawaliwa, hatujaumbwa kuwa wagonjwa, hatujaumbwa kuwa watu wa kuteseka, hatujaumbwa kuwa watu wa kuhangaika, hatujaumbwa kuwa watu wa kuonewa, hatujaumbwa kuwa watu wa kulogwa na kupigwa na nguvu za giza. Tumeumbwa na Baba yetu Elohim kuwa wafarume watawala, wanasema watawala wa kifarume. Tumeumbwa kuwa watawala wa kifarume sawa sawa na Baba, Yesu na Roho Mtakatifu walivyo. Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa hapa ndipo Adamu alipewa mamlaka na Baba. Hiyo mamlaka kwa ajili ya kutawala dunia na kutawala kila kitu kilichoko duniani. Lakini katika ile Mwanzo sura ya 3 kulipofanyika mapinduzi, shetani alipofanya mapinduzi, mwanadamu akapoteza mamlaka ya kifarume. Akapoteza mamlaka ya kifarume. Ile mamlaka ambayo alipewa na Baba wa mbinguni ya kumwezesha, ya kumsaidia kuitawala dunia na kutawala kila kitu duniani. Ile mamlaka mwanadamu akaipoteza, yani tukaipoteza kupitia Adamu kwenye Mwanzo sura ya ngapi? Mwanzo sura ya 3. Kwa hiyo sasa kutokea Mwanzo sura ya 3, baada ya mwanadamu kupoteza mamlaka ya kifarume, akajikuta mwanadamu sasa badala ya kuwa yeye mtawala akawa mtawaliwa. Yani shetani alifanya mapinduzi, akampindua mtawala na kumfanya kuwa mtumwa. Kwa hiyo mwanadamu akajikuta sasa badala ya yeye kuwa mtawala wa kifarume duniani, akitawala dunia na kutawala kila kitu, akapinduliwa. Alipopinduliwa akageuzwa kuwa mtumwa. Kwa hiyo tokea pale mwanadamu akawa ni mtumwa. Kwa hiyo badala sasa ya mwanadamu kutawala kila kitu, kutawala ndege wa angani, kutawala samaki wa baharini, kutawala wadudu, viumbe, wanyama na kila kitu, mwanadamu akajikuta sasa anatawaliwa na vitu. Na ndio maana sasa baada ya miaka mingi kupita, ndio ikabidi sasa serikali ya mbinguni iweze kukaa kikao ya kwamba sasa inabidi warejeshe ile mamlaka ya kifarume kwa mwanadamu aliyoko duniani. Nataka uelewe jambo hili ya kwamba dunia hii tunayoishi ni koloni la ufalme wa mbinguni. Dunia hii tunayoishi ni koloni la ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Na mwanadamu ambaye ana taswira au nakala ya Elohim ndiye anayepaswa kukaa duniani na kutawala duniani. Baba yetu sisi anatawala kule mbinguni, ndio makao yake. Sisi watoto wake ametuumba kwa taswira au nakala yake na akatuleta duniani, akatuweka duniani ili hii dunia iwe ni makao yetu sisi wanadamu kutawala, tukimwakilisha yeye kupitia maisha yetu ya kila siku. Haleluya! Kwa hiyo sasa Baba ametuweka hapa duniani na alitukabidhi dunia tuitawale kupitia mamlaka ya nini? Mamlaka ya kifarume. Kwa hiyo mwanadamu alipopoteza mamlaka ya kifarume, badala ya kuitawala dunia na kutawala vitu vilivyoko ndani ya dunia, mwanadamu akajikuta anatawaliwa na vitu vilivyomo ndani ya nini? Ya dunia. Na ndio kile kitu kikasababisha sasa serikali ya mbinguni imtume Yesu Kristo kuja tena duniani kuturejeshea mamlaka. Kwa hiyo mfalme Yesu akaja duniani, akalipa lile kosa la uhaini ambalo Adamu alilifanya, akalipa gharama yote na akaturejeshea sasa mamlaka ya kifarume ili tuweze kutawala. Na ndio maana anasema, tazama nimewapa Mamlaka. Sio sisi tuliojipa, ametupa. Na mamlaka ambayo mfalme Yesu ametupa ni ile ambayo ni mamlaka ya kutawala, mamlaka ya kifarume ya kutawala dunia na kila kitu. Nataka jambo hili likae katika ufahamu wako ya kwamba mamlaka ambayo mfalme Yesu ameturejeshea sio mamlaka ya dini, sio mamlaka ya kuwa washirika wa dini, kuwa washirika wa makanisa, kuwa waumini wa makanisa. Ni mamlaka ya kutawala dunia, ni mamlaka ya kutawala kila kitu kilichoko ndani ya dunia, kuitawala dunia na kutawala kila kitu, ili tuweze kulikamilisha lile kusudi la ufalme wa mbinguni tukiwa hapa duniani, kwa sababu kila mwanadamu anayeletwa duniani na serikali ya mbinguni analetwa kutumikia kusudi la ufalme. Sasa hauwezi ukalitumikia kusudi la ufalme na ukalikamilisha usipokuwa na mamlaka ya kifalme, na ndio maana nguvu za giza zimewakamata wanadamu wengi leo na kuwafunga wanadamu wasiweze kugundua na kutumikia kusudi la ufalme. Na ndio maana ukitazama wanadamu wengi walioko duniani hawatumikii kusudi la ufalme, hawatumikii kusudi lao la kuumbwa, hawatumikii kusudi lile lililomfanya Baba amewatoa mbinguni na kuwaleta hapa duniani, kwa sababu bado hawajajua kazi ambayo mfalme Yesu aliifanya miaka 2000 iliyopita. Nataka nikueleze ya kwamba mfalme Yesu Kristo amemaliza kila kitu, ameturejesha katika maisha yetu halisi ya uumbaji, ameturejesha katika maisha yetu halisi ya kutawala, ameturejesha katika maisha yetu ya kifarume. Ni wewe tu kuwa na ufahamu na uelewa wa kujua sasa ya kwamba umerejeshewa mamlaka. Mamlaka gani? Mamlaka ya kifarume. Ndio mamlaka ambayo Yesu alitupa. Anasema nimewapa. Ametupa nini? Mamlaka. Mamlaka ya aina gani? Mamlaka ya kutawala dunia na kutawala kila kitu kilichoko ndani ya dunia. Naomba utafakari haya siku ya kesho tena katika darasa letu hili la kupokea taarifa sahihi ya elimu ya ufalme. Nitaingia kwa undani sasa, tutaendelea kuchambua Luka 10:19. Tutaendelea kwa pamoja siku ya kesho kuchambua kwa undani. Shalom, shalom. Serikali ya mbinguni ya Baba ikutunze na kukuhifadhi. Mimi ni rafiki yako Mwalimu Samwel Kibiriti. Tukutane siku ya kesho. Amen.